Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'du. Ndugu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaingia katika sehemu ya 10, sehemu ya kuelezana faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani au faida za saumu ya Ramadhani. Lakini leo tutaangalia upande wa pili kabla hatukumaliza katika faida hizi. Tumekuwa tukielezea faida tangu sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 9. Leo tuangalie, tujue kwamba katika saumu kuna adabu ambazo natakiwa mtu azifuate. Kama ambavyo katika sala kuna adabu zake, katika hija kuna adabu zake, katika zaka kuna adabu zake. Alhasil, katika kila ibada ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala ameiamrisha kufanywa ina adabu zake, ina shuruti zake, ina ahkami zake na ina mambo chungu zima. Huwezi kwenda Maka usihirimie, na huko kuhirimia huwezi kuhirimia papale pote unapotaka wewe ukasema mimi nitahirimia kutoka hapa kwa sababu nimeamua. La, lazima kuna namna yake. Na ukifika kule kuna pale unaambiwa uchinje, lazima uchinje. Kadhalika huwezi kuingia katika sala hali ya kuwa hukutia udhu, au huwezi kuingia ndani ya sala ukatembea hatua 6, 7 mpaka 8 kumfuata imamu na kadhalika. Kila ibada ina adabu zake, na saumu vile vile nayo ina adabu zake. Leo kwa kifupi tu tuangalie adabu za saumu ili tuambatanishe na faida zake, ndio tuweze kufahamu hasa hiyo saumu ni kitu gani. Wa'lamu anna lis-sawm adabun, eleweni ndugu zangu kwamba katika saumu nako vile vile kuna adabu zake za kutekelezwa. Tajibu muraatuha, ya lazima adabu hizi zichungwe ili mtu aweze kufaulu katika saumu hiyo. Fasaim huwa alladhi samat jawarihuhu, mfungaji wa kweli kweli hasa ni yule ambaye vimefunga viungo vyake anil athami, tokana na madhambi. Na hii ni mada kubwa mno ya viungo, kufunga kwa viungo kubwa ambacho mwanadamu kinamharibia amali zake, bali kinamharibia maisha yake kwa jumla, kinamharibia alaka yake baina yake na ndugu zake Waislamu ni mdomo. Ndugu zangu, mdomo ni kiungo kibaya sana na ni kiungo kizuri sana. Kibaya sana ikiwa utakitumia kwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu haridhii, na ni kizuri sana kiungo hichi cha mdomo ikiwa utakitumia kwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu anamridhia. Mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala takhfu ma laysa laka bihi ilmu, usipite pite ukasema na kutoa fatwa na kutoa solution katika mambo ambayo huna elimu yako. Elewa, inna sam'a, hakika usikivu, wal basara, na kuona, inna sam'a wal basara wal fuada, haya mambo yote hayo Mwenyezi Mungu ameyadhibiti na siku ya Kiyama atayauliza. Yote haya atayauliza. Na tujue kwamba si katika saumu tu, bali katika maisha yetu yote kwa ujumla, Mwenyezi Mungu Jalla waala anaangalia kila lile ambalo tunalolisema. Kama Qur'an inavyotuambia, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu halimtoki neno isipokuwa pembeni yake wapo malaika wawili ambao wanaandika kila analolisema. In kana khairan fabiha wa ni'ma, ikiwa jambo lile ni zuri basi naam, mtu kama huyu kafanikiwa. Wa in kana sharran, na ikiwa jambo hili ni baya, kwa hakika ni msiba mkubwa juu yake. Malaika wanaandika, kitabu kinajazwa, mizani ya upande wa kushoto siku ya kiyama itakuja kuwa nzito. Huu ni msiba ndugu yangu. Kwa hiyo lisaim, kwa mtu aliyefunga, yajibu muraa, anajibu, inamwajibikia achunge mdomo wake. Wengi leo tunafunga, lakini unamkuta mtu kafunga anapenda mambo ya udaku na kusengenya watu, anafika pahala anasema sasa, ehe, niambie leo ilikuwaje, vipi, nikudani nani kafanya kitu gani? Hana habari kabisa kama yeye kafunga. Siku yake aliyofunga ni sawa kwake na siku ambayo hakufunga. Mdomo wake wa siku aliyofunga ni sawa na mdomo wa siku ambayo hakufunga. Huyu ndugu yangu kwa hakika anakaa na njaa, anakaa na njaa. Na ndio maana Mtume akasema rubba saim, yawezekana sana mtu ambaye kafunga Walaisa min sawmihi au fi sawmihi, akawa hana katika somo yake illa aljui walatash, isipokuwa mtu kama huyu kashinda kutwa na njaa na kiu, hana alolipata zaidi hapa, kwa sababu hakuchunga yale yanayotakiwa, hakuchunga mdomo wake, si kusengenya tu, bali kusema watu, si kusema watu tu, kuzungumza mambo ambayo hayana faida na wewe. Umekwenda kaa pahala mtu umefunga, unakaa unabishana kabisa mambo ya mpira, tumekufungeni mtatufunga, mbite kwa draw, sisi kadha, tumemsajili huyu, tumemsajili huyu, huyu ni tumemchukua, tumetoa kitu kadha. Nini kalamu mushma'na fihi, mambo ambayo kwamba hayakusaidi chochote katika maisha yako. Kwa hakika unajipotezea. Unajipotezea. Uliposema umefunga, wewe umeingia katika dhamana ya Mwenyezi Mungu, umeingia ndani ya ibada ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukiwa katika dhamana ni kama mtu uliochukua dhamana polisi, unatakiwa hapa usende, hapa usende, hapa usende. Sasa katika dhamana ya Mwenyezi Mungu ni kwamba usiseme ovyo, usiseme neno kwa haya maana. Na ndio maana waliopita kabla yetu walikuwa wakifunga wananyamaza kimya, hata mdomo hawasemi. Rudi katika Surat Maryam, wakati Bani Israili walivyomfuata Bibi Maryam alayhi salam kutaka kumhoji juu ya habari ya kumzaa Nabii Isa alayhi salam, aliwajibu nini? Aliwaambia kwamba mimi nimefunga, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, mimi nimekusudia leo kufunga kwa ajili ya Allah, sisemi na mtu leo. Walikuwa wakifunga kabisa mdomo, kwa sababu mdomo ndio kitu hatari mno, hatari kabisa mdomo. Na mtu afunge na masikio yake, kukaa pahala kusikiliza watu wanasengenya, kusikiliza watu mambo ya kipuuzi. Mtu mmoja katika watu wema waliotangulia katika maimamu aliota usiku kama kwamba yeye amefufuliwa na sasa anatiwa adabu. Katika adabu waliotiwa, akawa analishwa nyama ya binadamu mwenziwe, analishwa. Na huyu ni mtu alim. Akasema, lima hadha, kwa nini mnalisha nyama ya ndugu yangu? Ma fa'altu dhanban astahiqu bihadhihi al-iqab, mimi sikufanya kosa lolote kwamba sasa ninastahiki nitoe adabu hii. Mimi sikufanya, ninajichunga mimi, simsengenyi mtu wala simsemi mtu, simtukani mtu, ninajichunga. Akaulizwa na malaika ambao walikuwa wanamtesa, alam takun fi makanin kadha wa kadha fi yawmin kadha wa kadha ma'a man kadha wa kadha, hukuwa pahala fulani wewe siku moja katika masiku duniani watu wakamsengenya mtu fulani ukawa naye, basi wewe ulikuwa miongoni mwao, madhali hukukataa jambo lile, hukuondoka pale, basi wewe umeshirikiana nao. Kwa sababu huyu ni alimu, alikuwa anajua kwamba ukimsengenya nduguyo ni kama unakula nyama yake. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumuhu, alilielewa hili, na hapa akajua kama ni kweli mimi kuna pahala, kuna siku nilikaa katika barza, watu wakawa wanamsengenya mtu na mimi nikasikia maneno yale, sikukataa wala sikukataza wala sikuchukia, pale kwangu ikawa mimi nimeshirikiana nao 100 juu ya 100. Hii ni tanbihi ndugu zangu, usikae katika magrupu watu wanasengenya, usikae pahala watu wanasema uongo. Madarisi yako mengi, umeshindwa pa kufanya, kalale. Usingizi wa mtu aliyefunga pia nao ni ibada, kwa sababu ndani ya ibada, kalale. Hatari kabisa masikio. Twende katika macho, ndio usiseme tena. Ukifungua TV tu, naam, ukifungua TV tu, televizioni za kisasa, la barakallahu fi, hakuna baraka yote ndani yake, hakuna khair ndani yake. Kila ukitizama unakuta huku bolingo, unakuta huku bongo flavor, unakuta huku rusha roho, unakuta huku tarabu ya mwambao, unakuta huku si kitu gani, mambo ya ajabu ajabu chungu zima. Mpaka likija tangazo linatangazwa, wa intajab fajab, likija tangazo linatangazwa, labda tangazo la godoro, usije ukadhania kwamba utaonyeshwa godoro zuri pale. Hapana, utaonyeshwa mwanamke kakauchi kisha uonyeshwa godoro. Haina alaka, ni maasi juu ya maasi. Hata ikitangazwa simenti imetangazwa, saruji inatangazwa ya kujengea, ataonyeshwa mwanamke kakauchi kwanza, halafu ndio litaonyeshwa tangazo, yule mwanamke ni tangazo lile. Yani hakuna kheri kabisa. Kama umefunga ndugu yangu, unakoasa, usikae katika TV mchana kabisa kabisa kabisa. Na kama ukikaa, hakikisha unaangalia zile channel ambazo za Kiislamu, na usije ukateleza. Uangalie TV za Kiislamu, uangalie TV za Kiislamu, uangalie ZBC2, uangalie Mahasin TV, uangalie, ziko nyingi, ziko nyingi za Kiislamu, hata TV Iman unaangalia pale unanufaika, Al-Huda TV Al-Huda vile vile unanufaika mwanzo mpaka mwisho pale, ama ni Qur'ani au ni mauidha au ni darsa au ni chochote cha kheri.
Lakini ukiangalia kwengine, ndugu yangu, na haribu funga yako. Kwa hiyo katika adabu za mtu kufunga ni kuchunga viungo vyake ambavyo anavyo. Walisanahu, na achunge ulimi wake, anil kadhib, kutokana na uongo. Kuna watu biashara zao sawa, biashara yake nzima imealakiana, imefungamana na uongo. Yani yeye anakuambia kabisa, muhogo huu nimeletewa leo mtamu, na kuapia wallahi nimeletewa leo muhogo huu mchuzi mtamu kabisa. Unamuuliza unawiva? Ah, mimi nimekula jana. Wewe umeletewa leo kwamba hujapika, unaniambia sasa umekula jana. Umekula jana vipi? Uongo umekuwa mkubwa, ndio unaambiwa kwamba ukiwa muongo uwe na kumbukumbu. Punde kasema muhogo nimeletewa leo mzuri huu fresh kabisa huu, au na lolote. Unamuuliza unauiva, anakuambia ah, nimepika jana mimi. Iko wapi saumu? Saumu iko wapi ndugu yangu? Na mengi mengineyo. Na simu za mikononi ndo kabisa. Anakuambia mtu hapa sasa ndo ninashuka basi, nipo Kariakoo ninakuja. Kumbe ndo kwanza yuko Ubungo na sasa anasimamisha gari ili apate kupanda. Wapi na wapi ndugu zangu? Wapi na wapi? Na kuna kusengenya kwa simu sasa. Anakwambia mtu umemwona, kesha ingia, kaja, kafanya kitu kadha, katika simu anazungumza. Yote haya ndugu zangu yanatuharibia saumu zetu. Zile faida tulizozitaja hatuzipati kwa sababu hatufati adabu za saumu. Mfungaji ahifadhi viungo vyake na ahifadhi ulimi wake kutokana na mambo ambayo yanafunguzisha. Kadhalika mwenye kufunga ajihifadhi na kusema uongo, kauli zur, na hii ni katika biashara sana. Vile vile wa batnuhu ani taami washarabi, ahifadhi tumbo lake kutokana na kunywa na kula. Na hii ndo saumu yetu wengi, saumu amu ni hii, kila mtu kafunga, ufahamu wake ni kwamba ajistiri, asile wala asinywe, kwake ndo saumu ile. Kwa hiyo ndugu zangu, anatakiwa mwenye kufunga aseme maneno mazuri, asikize maneno mazuri, aangalie pahala pazuri na kadhalika. Fasaimu, anakuwa mwenye kufunga bimanzilati raihati allati yashumuha, anakuwa ni kama mtu aliyefunga anakuwa kama harufu nzuri ambayo inatoka kwa muuza uturi. Ukikaa naye anaongea maneno mazuri, ukisema naye unasema vizuri, anatoa harufu nzuri tu mtu aliyefunga. Bila hivi ndugu zangu, tutakuwa tunakwenda kombo, tutakuwa tunaharibu saumu zetu. Adabu za saumu tuzifanye. Inshallah tusimamie hapa, na nakukumbusheni sana na kukutanabahisheni sana juu ya gonjwa ambalo limeingia ulimwenguni, gonjwa la hatari, gonjwa ambalo linaua wanadamu kwa siku moja zaidi ya 100 kadhaa wanakufa. Tangu nchi ya Uchina mpaka nchi nzima watu wanakufa. Sisi Waislamu tuna manhaji, tuna kitabu, tuna mtume, tuna mafundisho. Sisi Waislamu ni kitu na kitabu chake, ni kitu ndani ya boksi. Alaina, kwetu sisi, an nutabik, ni kufuata tu. Katika mafunzo ya Uislamu unaambiwa Muislamu ni kujilinda na mambo ya kuangamiza. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijiingize kwa mikono yenu katika maangamizi. Uislamu unachunga sana maisha ya mwanadamu sana kabisa. Uislamu una hurma, umeyafanya maisha ya mwanadamu kuwa ni kitu thamani mno kikubwa sana kuliko hata chochote. Maisha ya mwanadamu ya Muislamu, roho ya Muislamu ina thamani kuliko hata Kaaba ina thamani, roho ya Muislamu. Ndio maana imechungwa sana. Sheria nzima ya Uislamu imekuja katika kuchunga masalihi ya mwanadamu na kubalau na roho yake. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah nakuhusieni tujichunge sana maradhi haya, tuchukue hadhara. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa barakatuh wal afwa minkum.